ChantDown. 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 ChantDown.
Yeah, ukisikia hivyo sasa unajua tumeingia kwenye chanti chanti.
Alafu show ni WorksTikiTaka, #WorksTikiTaka kwenye mtandao man.
Watu wajiachilie.
Wase wajiachilie kabisa.
Sasa Cutie, niliambia wasee ChantDown.
Yes. Aha.
Tutakuwa tuna ChantDown umble na ile iko mtaani, ungamo ile iko mtaani.
Mtaani.
Unapata?
Yes.
Sasa leo kitu tunataka tu ChantDown, hii kitu ilitufanyikia jana. Sio kitu ya juzi ama lini.
Manze.
Jana tu.
Jana.
Jana tumekuja Saturday usiku.
Yes.
Tumepiga rege mpaka asubuhi hapa usiku sako. Tumechachishia watu big time mpaka 5 am.
Yeah.
Si ndio?
Aha.
Tumeamua ni aje tuendeni home.
Twende mtaani.
Tumetoka. Alafu tunaenda home nikakumbuka kuna kijana fulani anauzaga ma KDF pale kwa statue ya Tom Mboya. Huyo kijana kuanzia 5 am anakuaga hapa anauza hizo ma KDF. Nikaona hiyo ni story poa sana ya rada safi. Unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Nikakwambia twendeni tuka interview Chali.
At least tupate story.
Mazi 5 am tuka interview Chali. At least tukuje tucheze story yake hapa.
Yes.
Hata watu wako mtaani pia wachangamke, si ndio? Sisi hao tumefika pale kwa statue ya Tom Mboya. Tumeanza. Hey, ni aje mzee ya kwanza ametuwekea mandazi hapo kwanza. Tulikuwa na DJ Rambo alikuwa manja.
Ashaanza kuchapa kitu.
Amechangamka. Kidogo tuko pale, mimi nimetoa simu nikiongea na yule boy. Unaona?
Yes.
Kutoa simu, nikaona mtu amechukua simu yangu, kutoka nyuma yangu mtu amechukua simu yangu. Nikafikiria ama ni mtu ananichezea, mtu ananijua na shangaa, lakini 5 am mtu tunajuana nafanya nini tao.
Kashindwa rada. Yes.
Kupenduka. Yaani ni kijana ameamua anaweza nipona simu.
Ameamua jilipe na simu yako.
Ameamua sasa ya asoli yake hajafanya the whole night, mimi ndo asoli yake.
Wewe ndio asoli yake.
Ameamka, ameona oya, wewe ila maana ni niende na simu yako.
Aha. Aha.
Kupenduka juu wako serious. Ni vijana kama ashu.
Imagine manze.
Vijana wamesimama na wakimbia, yani wameninyang'anya simu, wamechukua simu yangu na wamekaa hapo.
Mimi nilikuwa nimetense hata nilishindwa kuongea.
Nikashangaa rada. Vijana, bana mko na confidence.
Aha.
Mimi mlipone simu na msimame amuendi hata kama mko 10. Ah, yangu amuendi nayo.
Mimi Maunda.
Shatter Bway. Ai kidogo. Videvu zilitembea hapo.
Lakini mlirecover hiyo phone.
Yaani
Unajua mimi nilikuwa nimefreeze the whole time. Hata sikuweza kurelate nini happen. Mimi nakumbuka tu nikiscream manze. Hiyo ndo tuna chanti leo.
hiyo ni ujinga.
Manze vijana mja.
Okay, phone hakuna venye wangeenda nayo. Ndio walivunja kioo, niko nayo hapa imevunjika kioo. Unaniambia niko na kabambe. Haina noma walivunja, lakini hawakwenda simu yangu. Unacheki?
Hawakwenda nayo.
Lakini unajua ile kitu inaniboa hata sio kutaka kuchukua simu yangu. Unapata eh? Obviously hawakuichukua. Lakini kumbuka hapo kulikuwa na wamadha wanapita. Si ndio?
Walikuwa na maana wanapita hapo.
Na walikuwa wanakamkubai mandazi. Mama KDF kwa ucha alikuwa tunaenda kuminterview, si ndio? Walihepa.
Waliepa na kuna mtu alitusaidia by the way.
Hawakubai, unaona?
Cheering squad ilikuwaje? Iliweza ama ikuweza?
Ah, ulipiga cheering squad fit ni sawa. Lakini hawa mafala ama mleina wenye wanakaa tu chini.
Aha. Hiyo ni mblena.
Mko vijana ashu.
Imagine.
Walikuwa kama ashu.
Na walitufuata mpaka huko chini tukaenda kupanda maji.
Mimi nashangaa ni nini hiyo iwezi ingia kwa kichwa yenu mkiwa ashu hivyo, mfikirie tu hasoli ya maana mfanye. Huyo boy mmoja anauza KDF hapo. Ako na akili kuliko nyinyi 10 mmekaa tu chini mnangoja tu ngoje mtu abai mandazi tumuibie simu.
Ati hustle ni Maunda. Simu ya Maunda unataka kujilipa nayo.
Ati simu yao ndo mnaona mnavyotembea nayo. Hiyo ni ungama na hiyo ni umbleina. Unafaa unafikiria mkiwa ashu, hata mwende mtafute kibaru, hata kama ni ya kubeba makreti pahali, ama hata car wash ama shushaina hapo tao.
Mfanye.
Hiyo masaa kwanza kulikuwa kumenyesha. Mngengarishia watu viatu. Sio kukaa chini, wewe ni youth man, uko na nguvu, uko na akili, unaweza panga vile utaibia msee, bado huwezi fikiria vile utajisaidia.
Maze si hawezi maze si fiti.
Utaiba mpaka lini? Alafu masanse wakitokea kubakishe ati oh ma youth man. No, kama youth man unabakishwa na sanse, tunakuja hapa tuna ChantDown masanse juu hiyo ngori wanafanya.
Aha.
Unaona manjege wakifanya ujinga sawa.
Kabisa.
Lakini pia kuna umblena pia lazima ma youth man muache. Huwezi amka 5 am uko tao umeenda kuibia mtu tenje.
Unataka kutupokonya manze mali yetu jo.
Unataka kupona mtu tonje na mtu ametoka hasoli yake.
Si poa. Ilikuwa ngori.
Kwanza hata mimi hata bado yangu. Huo boy mwenye alikuwa anauza mandazi hapo, niko sure hakuna mtu alipita hapo, hakuna mtu alipita hapo habai mandazi.
Alikuwa na hiyo rungu. Hakuna mtu alipita.
Juu anajua nitapita niibiwe kama wale wazee, nivuruge kama wale wazee.
Ileta vurugu jo.
Unaona kwa ujinga yao wanaenda hapo wamekosea mtu mwingine. Unacheki?
Yes.
Hiyo ni umbleina. Hiyo ni ungamwe na inafaa iishe.
Aha.
Sawa sawa?
Kabisa.
Hiyo umbleina inafaa iishe.
Aya.
ChantDown. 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 ChantDown.